Alikuja katika namna ya pekee na ya ajabu, na siku hiyo ya Pentekoste tunasema hiyo ndiyo siku ya uzinduzi wa kuja kwa Roho Mtakatifu duniani.
So that there was a violence, there was earthquake, there was tongues of fire.
Kulikuwa kuna tetemeko, kulikuwa na upepo, kulikuwa kuna ndimi za moto.
And all the disciples, they were enabled to speak in different languages that were understood by the people who were from different parts of the world at that celebration of Pentecost.
Na wanafunzi wakapewa uwezo wa kuzungumza lugha mbalimbali na zikaeleweka kwa wale watu waliokuwa wametoka mataifa mbalimbali ambao walikuwa wamekusanyika katika zile sherehe za Pentekoste.
So it becomes something very amazing.
Kwa hiyo ikawa kitu cha kushangaza.
People used to come at Pentecost to festival from different parts of the world. Like the Chaga, they go to Moshi every Christmas. I think they've stopped here. I don't hear them nowadays.
Na watu walikuwa wakija katika sherehe hizo za Pentekoste kila mwaka kama kawaida, kama vile ambavyo Wachaga huwa wanaenda mwisho wa mwaka kule Moshi. Nadhani wameacha siku hizi kwenda, maana sioni tena.
Yeah, I don't hear them.
Sisikii tena wakienda.
Otherwise, they would have invited me.
Vinginevyo wangekuwa wamenialika.
So there are many people who came, who were in Jerusalem.
Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi ambao wamekuja waliokuwa hapo Yerusalemu.
And there, they heard these people.
Na wakawasikia watu hawa,
Those who came from Egypt,
wale ambao walikuwa wametoka Misri,
they heard them speaking about the greatness of God in their language.
wakawasikia wakisema ukuu wa Mungu katika lugha yao.
Those who came from Greece, they heard them speaking greatness of God in their Greek language.
Wale ambao walikuwa wametoka Giriki wakawasikia wakisema ukuu wa Mungu katika lugha yao.
And the other parts of the world.
Na kutoka sehemu nyingine za dunia.
That was the variety. They were enabled to speak in different language on the day of Pentecost, and God was glorified.
Na hiyo ndio ilivyokuwa, waliwezesha kuzungumza kwa lugha mbalimbali za ulimwengu na Mungu akatukuzwa.
But
Lakini jambo moja,
one thing, chapter 2, let's read one verse here,
katika sura ya pili tusome mstari mmoja hapa,
verse 14.
mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.